Usisahau pale tulitoka, ya kwamba 2017 tumefanya uchaguzi na kukakuwa na mgogoro. Rais ameapishwa kule Kasarani kupitia kama vile katiba imesema. Na rafiki yetu muda kidogo, siku chache baadaye, tear gas barabarani. So, ilikuwa tear gas Monday ama tear gas Tuesday?
Monday and Tuesday.
Monday and Tuesday, tumesuzia Safaricom, hata tukuli mafuta sijui ya Bidco, watu walikuwa mambo mengi kama yale yakafuatia. Na hayo wengine walikuwa ungeangalia ufikirie ni mchezo ama sarakasi, lakini yalikuwa mambo mazito sana, kwa sababu akaona ni vizuri pia apige aende one notch higher, akaenda kule Uhuru Park na akaapishwa kama rais wa, I think, People's President. Rafiki yangu TJ Kajwang alikuwa Chief Justice. Mpaka wa leo mimi huita the fake Chief Justice. Sababu alikuwa pale na ukali mwingi sana. Na pale ilikuwa sasa uangalie viongozi ambao wanaelewa dunia ama nchi ni nini. Na wale ambao walikuwa karibu na Rais Uhuru walikuwa wanamwambia kwa nini ungojee mtu aende afanye jambo kama lile, na sisi wengine tuliita treason. Na tukasema kwamba jambo ambalo linatakana kufanyika ni wanajeshi kutumwa uwanjani na kuwafuruga Wakenya. Lakini ukumbuke ya kwamba tumepiga kula, kulikuwa na matatizo ya kusema nani alikuwa na wingi, nani alikuwa na nyingi, mwingine alikuwa, nani alikuwa zake hasikutosha. Na lakini tofauti ilikuwa kidogo, ni kama 48 52%. Na ukiona kula imepigwa vile, lazima ujue ya kwamba Kenya ni kama imekatika katikati. Hata ukitaka kusema ulishida nini na 2%? Ni kweli ulishida, wewe ndio mshindi, uko na umepatiwa uwezo wa kukalia kiti pale na uwaongoze wa Kenya. Lakini usipopata kufikiria ya kwamba kuna nusu ya Wakenya walikuwa wamempendekeza mwingine na upuuze lile jambo, wewe sio kiongozi.